Zuena,
Be mama.
naona kuosha vyombo mwanangu.
Eh, mama nakusaidia ni? Na ushaulamba safari hiyo.
Hapana, nipo.
Ubingwa wa kutembea wewe.
Nipo, nataka kuongea na wewe. Zuena mwanangu, vipi ile swala lako?
Swala ipi mama?
Swala la posa iliyokuja juzi, posa ya juzi.
Mimi sitaki kuolewa.
Unasema?
Sitaki kuolewa.
Hutaki kuolewa?
Eh. Wewe lazima kuolewa mama.
Una sababu ya kutokutaka kuolewa?
Mama, hawa wanaume ambao wanakuja hapa kutaka kunioa mimi, hawana vigezo vya kunichukua mimi mama Zuena kama Zuena. Mama unanichukuliaje? Mimi ndo na maskini mama. Eh, wakuta makopo wale pale. Wanaume wana mafunzo miguu imeenda upande, nakuja hapa na mabodaboda, mimi nataka bodaboda, nataka gari mama lisimame hapa uwanjani kwetu.
We, Zuena nisikilize. Hao wanaume wanaotaka na magari sijui na manini na manini wametafuta na wenzao pia. Wameanza wana wenzao. We utatoka wapi ukadandie tu ukute kuna gari? Unalijua limepatikanaje? Nisikilize kwa makini. Umri wangu mimi unaenda. Nahitaji wajukuu. Mpaka sasa hata kakaako hajaoa. Kakaako siwezi kumsemea sana, labda hajapata bahati. Lakini wewe posa ya kwanza, posa ya pili, posa ya tatu, zote unakataa mpaka yenu nakataa. Hapa kuna posa nne zimeshakuja, kila mwanaume humtaki. Sasa basi, mimi nimeshachoka kukoshewa vyombo na wewe. Sijui unanielewa? Na nilishachoka wewe kula ugali wangu hapa nyumbani. Kwa hiyo, hii posa ya juzi, utake usitake Zuena, utaolewa.
Eh, mama. Hujanielewa nilichokuambia? Kwa mama nimeongea lugha gani hapa? Sitaki kuolewa. Eh, hawana mama, wao wanaume mama hawana vigezo kunioa mimi hapa mama. Mimi kwa nini niolewe na watu siwataki mama?
Kelele we.
Mama siwahitaji, sitaki kuolewa mama, sitaki. Eh, siolewi, sitaki.
Utaolewa. Utaolewa muone.
Sitaki. Ah, sitaki.
We Zuena, we Zuena.
Niache, niache, sitaki.
Ngoja nipigie simu kaka.
Mpigie, siogopi wala nini, mpigie.
Mama,
Be mwanangu.
ulivyonipigia ile simu ulinishtua sana. Sijajua kuna shida gani?
Mwanangu,
Naam.
nilikupigia simu. Hapa kuna tatizo. Tatizo hilo huyu dada yako. Unajua mwenyewe mpaka sasa posa hizo, posa nne, hataki swala la yeye kuolewa. Mwisho hiyo juzi nitoke ndani anakosha vyombo pale, nikawa namuelekeza, mwanangu, wewe umri unaenda, unapata bahati ya kuposwa, hutaki, mwisho wako nini? Kilichonikuta mwanangu mpaka hapa nilipo, nafsi yangu mimi inaniuma sana kuhusu huyu dada yako. Dada yako huyu kanijibu majibu, kanitolea maneno kama mimi si mama yake. Ndipo nipo kupigia simu mwanangu.
Zuena, hiki anachozungumza mama ni sahihi?
Ndio kaka, sahihi. Ila kaka nikwambie kitu. Mimi na mama ndani tuelewane kitu kimoja tu. Mama analazimisha nifanye vitu ambavyo viko nje ya uwezo wangu, ambavyo mimi sivipendi na sivihitaji kabisa. Mama anataka niolewe. Mimi sitaki kuolewa na ambao wanaume ambao ananiletea humu ndani. Hao wanaume mimi kaka hawana vigezo kunioa mimi. Mimi nataka mwanaume handsome boy, mwanaume mwenye gari, mwanaume mzuri. Mama anataka wanaume chuma mikaa, wana mafunza. Hata bodaboda hana huyo mwanaume gani kaka, mimi sitaki. Kakaangu nataka ifikie tu ukija kwangu mimi. Shemeji yako anakusaidia na gari mpaka nyumbani kwako. Watoto wangu wana shule na gari. Ah, mimi sihitaji hivi vitu. Eh, kaka.
Kwa unaona mama katika hilo kakosea. Hivi Zuena, wewe hujui kama mama
Mimi najua kaka.
Sasa kwa nini nafika hatua mama anakosa amani kuto kushindwa kumsikiliza wewe? Eh?
Kaka. Sawa, mimi najua nakosea. Ila mama nikimsalimia nikimwamkia mama shikamoo haitikii kaka.
Okay. Sikiliza nikwambie. Naomba umsikilize sana mama. Umeelewa? Na hiki kitu sitopenda tena kijirudiwe. Sipendi kumuona mama anakosa amani, anakosa furaha kisa kwa sababu yako wewe. Tafadhali Zuena. Kwanza kwa hilo umekosea. Haiwezekani mama anakuelekeza kitu, unapayuka, unamjibu unavyojisikia. Muombe msamaha.
Mama nisamehe, nimekosa, sirudi tena.
Unaomba msamaha? Nikusamehe. Sawa mwanangu, ninakusamehe.
Asante mama.
Lakini hapo hapo ulipo wanangu, mimi umri unaenda. Mimi kazi yangu kila siku kupita huku mitaani kubeba beba vitoto vya watu, bibi, bibi, bibi. Umri unaenda wanangu, na nyie wenyewe umri unaenda. Simoni mwanangu ni kufuga midevu tu. Lini mimi nitapata mjukuu?
Sasa mama, haya maswala tulikuwa tunazungumzia maswala ya Zuena. Mimi yanahusiana vipi sasa?
Sasa ndio uone kaka.
Mimi na mama tulishaongea toka muda kwamba mimi muda ukifika nitakwambia. Sasa inakujaje tena kwangu?
Huo muda lini? Hakuna hata kitoto cha kusingiziwa huko mwanangu. Huyu naye ndio hivyo tena. Kutwa nzima hapa mitaani bibi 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 bibi, mimi wangu lini? Lini napata? Swala la huyu sawa, lakini na we mwanangu.
Mama ushaanza mambo yako. Yaani ushaanza mambo yako. Mimi hapo tu ndio maana sometime hapa nyumbani huwa sipendi kuja kwa sababu haya mambo yako.
Mnanikosea.
Sasa
Ukishakuja tu mimi tu, wewe vipi? Hey, kwa hiyo leo umeletea mjukuu. Sijui leo umeletea nini? Haya, mwisho wa siku. Mama sikiza nikwambie. Mimi muda ukifika nadhani nitakwambia. Kila kitu kienda kwa mipangilio. Si unajua tena? Kuna muda inatakiwa uweke mazingira vizuri. Kwani swala kuwa mama si ni jambo la muda mfupi tu.
Mimi naona nyie lenu moja.
kaka ndio uone. Hicho ambacho anakuambia wewe mimi sielewi sasa hicho.
Kaeni, kaeni wenyewe lenu moja basi. Mimi nitakufa bila mjukuu. Kaeni hivyo hivyo.
Sasa umeona shida mama? Mimi namvumilia ndani.
Tatizo mama hana hasira. Alafu nishakwambia kabisa unapokuwa na mama hapa nyumbani, usipende kila wakati mama kupishana pishana naye kelele. Sawa, wewe sometimes ukiona anaongelea wewe kaa kimya tu. Lakini mwisho wa siku unajua mimi nilipopigiwa ile simu nikahisi labda kwa tatizo kubwa sana.
Ah, mambo yake ndo haya. Itachokwambia wewe hicho. Ndio mimi kila siku gomvi ndio huo.
Na
Gomvi kila siku ndio huo ndani, nimechoka kakaangu. Yaani mama kuishi naye huyu mama ndio kwa na moyo kweli mama. Yeye anazeeka vibaya bibi mkubwa.
Hivi kakako mmeshawasiliana siku mbili hizi?
Tumeshota jana nakusalimia mama.
Hey, mimi na muda sijawasiliana naye.
Kaka naye aoe jamani, tukienda kwake tumkute wifi. Sasa hivi kwake hawezi kumtembelea kwa sababu hana mke, pata ongea na nani.
Ni kweli kabisa.
Naye mwambie mama kama nao aoe bwana.
Hata tu muda ukifikia.
Anazeeka vile sasa hivi. Na mimi anaitwa auntie.
Hajampata mwenza.
Ndio shangazi mimi.
karibu. Oh. Mama.
Hey.
Hey, kutaji mwanangu huyo.
Kaka.
Karibu.
Karibuni jamani.
Karibu mwanangu.
Asante.
Kaka huku mapema wewe.
Karibu sana.
Hey.
Sasa hivi nimetoka kukutaja.
Yes, baby.
Sit.
Thank you.
Okay.
Hey.
Mama. Za hapa nyumbani.
Nzuri mwanangu, habari za huko?
Njema tu.
Kaka za huko.
Kwema kabisa.
Za kupotea.
Mama, sijapotea. Si unajua tena majukumu.
Na ananenepa sasa hivi kaka, kila siku ananenepa tu.
Mama, samahani kwa kuwashtukiza. Huyu ni rafiki yangu, nimetoka kumpokea hapo stendi. Nikaona sio vema kwenda naye nyumbani. Nikaona nimlete mara moja hapa muweze kumfahamu. Maana msije mkaja mkasikia kwa watu kwamba naishi na mtu mkashindwa kuelewa. Baby, this is mommy and the sister.
Yes, baby. Oh, mommy. Hi, sister-in-law.
Hi.
Ka.
Kwani hajui Kiswahili?
Ya mama, anajua kidogo. Lakini muda mwingi alikuwa anaishi Marekani.
Bora nipata mtu kumfundisha Kiingereza kaka.
Eti eh? Na imani umefurahi.
Sana kaka, nimefurahi.
Sasa mama, mimi naona sisi sio wakaaji. Sawa? Nawahi nyumbani. Maana anaonekana amechoka sana, nahitaji kupumzika.
Sawa.
Baby. Let's go.
Bye.
Bye.
Okay.
Simon.
Naam.
Njoo.
Haya, tutaongea. Sawa.
Wewe ni kitu gani hicho alichokifanya kakako?
Kumekucha.
Hiki kituko kakitoa wapi mpaka humu ndani? Hivi kila kaokota wapi?
Bibi mkubwa wewe. Wewe unataka mkamwana bibi mkubwa. Mkamwana si ndio yule mletewa hapa.
Kwa hiyo nilivyotaka mkamwana ndio naenda kuchukuliwa takataka kuletewa hapa.
Ay, mama wewe unazidi bwana.
Mkamwana atakuwa huyo? Sio maadili niliowafundisheni.
Ile mama unazidi.
Kwa nini lakini?
Ah. Ile mama unazidi, sengine unaboa. Wewe mtaka mkamwana umeletewa. Anakwambia yule mtu wa Marekani, mama kavaa vile nguo fupi, mama kwao ndio anavaga vile. Ah, mimi yangu nimempenda hatari.
Ah, mkamwana ndio yule. Na we kelele unyamaze kimya. We ndio una support ujinga. Unashindwa kumshauri kakako?
Nishauri nini mimi?
Anaenda kuoa ile flame au? Kweli.
Ah, mama unazidi.
Bwana kelele huko.
Ah.
Wow. Vipi mke wangu? Habari ya asubuhi.
Oh.
Vipi? Naona uko busy na simu. Chai iko tayari?
Sasa ungeona kama iko tayari, si ungekuta hapo mezani?
Mke wangu. Au umechoka na safari?
Sikia nikwambie, mimi sio mfanyakazi humu ndani. Sijui unanielewa? Alafu kimkuta mtu yuko busy na mambo yake, hem, jaribu kumwacha. Niko busy na chat na familia yangu. Niache.
Hivi mke wangu, mimi sina haki ya kuambia hiki kitu. Kumbuka, wewe ni mke wangu na na haki kwako. Hilo ni jukumu lako wewe. Kwani mimi nikidai chai asubuhi hii kuna ubaya?
Sawa, nalijua ni jukumu langu, lakini siko sawa. Siko sawa. Kama unajikuta kwamba una njaa sana, Unaweza kwenda hotelini ukanywa. Siku nikijisikia poa nitakupikia.
Kwa unaona uko sahihi, si ndivyo? Haya. Basi uwe na asubuhi njema.
Na kwako pia. Tuko busy na kumchafuria saizi mji yake.